Naam, siku ya pili ya shughuli ya msasa wa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilianza na Erastus Ethekon akijibu maswali yanayohusu shughuli ya kuandaa uchaguzi mkuu. Ethekon ambaye ni mwanasheria kitaaluma alisisitiza tishio la mwingilio kutoka nje katika uchaguzi na akathibitisha tena kujitolea kwake kufuata sheria. Aidha, ameeleza kusikitishwa kwake na ukosefu wa tume ya IEBC, jambo ambalo anaamini limezua uwezo ama limezuia uwezo wa asasi hiyo kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
The issue of gazettement so that voter registration can go on. What is your take? Because it's actually the secretariat which should be able to do that. Because why is it a problem in the regulations or in the law? Because the law says voter registration should be a continuous process. So Kenyans are wondering, why should IEBC staff all over the country be earning even salaries in the first place? What do you think you'll be able to do as a chairman to ensure that this process of voter registration is continuous? Because like now, if the commissioners are not there, they're not doing anything much. Why should they not be doing voter registration in the first place?
I think my understanding at the moment is that the law as it is, arising from the constitutional provision that makes IEBC a corporate entity, that corporate entity now makes it, in terms of decision making, it is the commission constituted as a board that makes some of those decisions, and including looking at the voter registration arrangements and okaying it. And if you look at the Elections Act, most decisions originate by way of gazette. Presidential election or vacancy has been declared, the chairman will gazette. Voter registration, chairman will gazette. Voter education. So for me, we need to look at the law as it is and to ask ourselves, does it serve public interest to continue doing things this way, or public interest will better be served if we decentralize some of these things so that then all that is needed is some kind of delegation of responsibility to the secretariat to run with it.
Na mtazamaji, na miongoni mwa wagombea 11 wanaohojiwa mbele ya jopo la uteuzi linaloongozwa na Daktari Nelson Makanda ni Abdul Kadir Lorot Ramadhan, aliyekuwa msajili mkuu wa idara ya mahakama Ann Atieno Amadi, aliyekuwa jaji wa mahakama ya haki ya Afrika Mashariki Charles Ayako Nyachae, aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba CIC, na vilevile Edward Katama Ngeywa. Vilevile Erastus Edung Ethekon, Francis Kakai Kisinga, Jacob Ngwele Muvengei na Joy Brenda Masinde Mdivo wanatarajiwa kuhojiwa leo hii. Siku ya mwisho ambapo ni kesho Machi 26, Lilian Wanjiku Menegene, Robert Akumu Asembo na Saul Simiyu Wasilwa watafika mbele ya jopo la uteuzi kwa mahojiano. Mchakato huo unalenga kupata uongozi mpya baada ya nafasi hiyo kusalia wazi kwa zaidi ya miaka miwili kufuatia kuondoka kwa marehemu Wafula Chebukati.